Ni asubuhi za stesheni na sie tayari tumeshawasili hapa kuzungumza yale ambayo yanahusiana na masala mazima ya michezo. Jana tunafahamu Mzizima Dabi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, Azam Football Club dhidi ya Simba Sports ulichezwa pale majira ya saa 12:15 za jioni. Lakini kubwa, mara baada ya mchezo kutamatika, maua mengi yalikwenda kwa Juma Ramadhani Mgunda. Wenyewe wanapenda kumuita Pep Guardiola mnene. Sisi tumefika asubuhi za hapa stesheni ili tupate kujua wao waliopo hapa stesheni wanazungumza kipi. Nipo na LAURANCE hapa, ni shabiki wa Simba Sports na ninahitaji kujua furaha yake imekaa vipi baada ya kuzichukua alama tatu kutoka kwa Azam Football Club. Bwana, habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi ni njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Ni jambo la kushukuru sana kujaliwa uhai na tumeamka wazima.
Ilikuwa ni mechi ya kipimo kwa wale ambao walikuwa bado hawajataka kukubaliana na yale maamuzi ya Simba Sports kumkabidhi kocha ambaye wanapenda kumuita Kilaka au kocha wa sabu Pep Guardiola mnene kukinoa kikosi cha Simba Sports. Lakini mabadiliko yanaonekana na namna ambavyo anawaamini vijana na kuwapa nafasi. Imekizi vigezo ambavyo walikuwa wanahitaji kuviona kwa Pep Guardiola mnene ndani ya Simba Sports.
Timu zozote kubwa lazima zinakuwa na watu ambao muda wowote ukitokea dharura unaweza ukamuita akakaa kwa ajili ya kukava timu. Hata Julio yupo namna hiyo, ukimpigia simu usiku wa manane ukamwambia kesho simama kwa ajili ya Simba anasimama. Hata Mgunda naye imekuwa hivyo hivyo. Ni jambo la kawaida katika timu zote kubwa, unapokuwa una kocha mkuu akiondoka, unakuwa na mtu ambaye anaweza kaja kwa ajili ya kuokoa jahazi kwa muda ambao uliobaki. Ndio.
Bana, namna ambavyo Juma Mgunda anaamini vijana na kuwapa nafasi vijana imeibadilisha vipi Simba ambayo walikuwa hawapati nafasi ya kuonyesha kile walichokuwa nacho? Tofauti yake wewe unaitazama vipi?
Tofauti ni kubwa na tofauti inakuja kwa sababu kwenye kazi yoyote kuna muda wa kuchoka. Unapokuwa umechoka unaendelea kufanya kazi, ufanisi unakuwa ni mdogo. Wale nafikiri wachezaji wa kikosi cha kwanza, Benchika alichokosea ni kuangalia kuto kutumia plan B. Na ndio maana Mgunda kila siku anasema wamesajiliwa wachezaji 30, wamesajiliwa kwa ajili ya kuichezea Simba. Ndio ambacho anakionyesha kwamba inapoonekana leo mtu hajafanya vizuri, si kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini muda mwingine unaweza kuwa na wakati mbaya kazini. Mpumzishe, ajifunze mapungufu yake ili waliopo wengine wacheze. Hakuna ambaye atalaumu. Ndio maana kila siku mimi nilikuwa nasema Simba haiwezi kuwa mbovu kiasi hicho. Simba haiwezi kugeuka kuwa manyema ghafla hivyo, kwa sababu kama watu wengine wanafanya vibaya, wachukuliwe wengine wacheze. Simba ni ile ile. Lakini kila siku kuwakalili wale wale. Leo ameharibu, watu wamemsema, kesho ni huyo huyo, hata kichwa kinachoka. Kwa sababu nimeangalia baadhi ya mechi, kwa mfano baada ya mechi za prison zile zingine mkoani, watu walichoka mpaka kisaikolojia. Unaona kabisa ni mpaka nikawa nasema wachezaji hao wanahitaji kukutana na mwanasaikolojia, kwa sababu inaonekana kabisa mpaka kichwani washachoka. Ni kwa sababu ya matokeo na namna ya uchovu wa kazi. Lakini ukimweka mtu benchi akakaa hata mechi mbili akajifunza kwa mwenzake, akiingia atakuwa na maana la kukupa. Ndio anachofanya Mgunda kwamba hao waliokuwa hawachezi wanapewa nafasi, na wao vile vile wana kiu ya mafanikio, wanakuja pale Simba kama njia. Unaona sasa hivi Kibu alichukuliwa Mbeya City, amekuja pale amecheza, sasa hivi anaonekana ni lulu. Nao akina Barua nao wanahitaji maisha kama hayo, mpe platform acheze, ili hata ukimpa mapungufu ya kuonekana hajaonyesha, ni kweli amepewa nafasi ya kucheza, lakini unamhukumu muda mwingine anataka kucheza hajacheza. Kwa hiyo anachokionyesha Mgunda, Simba waliwaona hawa vijana wakaona anastahili kuchezea Simba, watakuwaje bora bila kucheza? Ni bora wapewe wacheze. Hata mashabiki, mimi mwenyewe kama jana nampa maua Mgunda na naendelea kumpa maua Mgunda, apongezwe sana. Mtu mmoja pale beki wa Kongo alikuwa anatuletea mambo ya ajabu toka ametoka AFCON, lakini sasa hivi anaambiwa kae mbao ndefu. Muda mwingi amesimama, anageuka kuwa kocha, anageuka wakati muda mwingi ulikuwa unapewa muda wa kucheza. Unachokicheza unaiharibia nani ya Simba. Profile ya Simba inaharibika, na muda mwingi toka alipokuja Inonga kutoka AFCON ndio kaiharibu profile ya Simba. Mechi nyingi tumefungwa. Yeye sasa hivi hayupo nje. Watu wanacheza wanashinda goli 2-0 bila kufungwa. Na yeye yuko pale anajifanya sasa hivi ndo anaelekeza, na kumbe muda akikaa mtu pembeni anajifunza na anagundua mapungufu yaliyopo. Ila alivyokuwa muda mwingi anacheza, mapungufu yale yalikuwa hayaoni. Ila sasa hivi mbao ndefu inampa shinikizo la kujifunza.
Bana LAURANCE, kuna mashabiki ukizungumza nao na wanachama wanaelekeza malalamiko kwa wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ambao inaonekana kuwa walikuwa wakihujumu Simba Sports. Kaka hawa ambao wanazungumzwa ni wale ambao kwa hivi sasa wanaisugua mbao ndefu, na huyo unayemtaja naye ni miongoni mwa wale ambao wanahusika kwenye kuihujumu Simba Sports.
Hilo mimi siwezi kulidhibitisha, inaweza kuwa lipo au lisiwepo, lakini muda mwingi wanadamu tumeumbwa na nasema na kiburi.
Unapokuwa unapewa nafasi, unapokuwa watu wanakupa nafasi, wanakupa umaarufu, unajenga kiburi kujiona wewe tayari ni kila kitu unaweza. Unawezekana ukafanya unachotaka kwa sababu ya jinsi ilivyo, lakini Simba ni taasisi, Simba ipo. Inawezekana wakawa kweli wamehujumu, inawezekana, lakini ni viburi vya kuonekana kwamba hata nikiharibu leo mechi ijayo mimi nitapangwa, kwa sababu ninayecheza naye namba moja uzani haufanani. Mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo kile naye kinajenga kiburi cha kuharibu hata mfumo wake wa kucheza. Ndio maana nasema nafurahi muda mwingine wakae mbao ndefu ili wajifunze, kwa sababu walijenga kiburi. Ametoka kule Inonga baada ya kuonekana amecheza AFCON akaonekana top defender. Sawa, mpaka wakawa wanazungumza kwamba anawezekana kaenda nje. Sasa kile cha AFCON hajaonyesha hata nusu ya mchezo. Yaani katika mechi zote alizocheza haja nusu hajaonekana. Kwa mechi alizocheza kama angekuwa anacheza vile hakuna hata Simba ambaye angetamani kumsajili. Kwa hiyo tunapowalalamikia tunajua uwezo wao. Sawa. Hakuna mtu ambaye anamuonea mtu. Tunawasema kwa sababu unajua utendaji wako wa kazi. Hata ofisini siku hiyo ukicheza ukifanya kazi vibaya, mtu anajua, bosi wako anajua kabisa utendaji wa mtu wa huyu kazi ukoje. Kwa hiyo unapoharibu mtu anajua kabisa huyu amecheza isivyokuwa sawa. Kwa hiyo inawezekana wanahujumu au inawezekana ni kiburi cha kuonekana kwamba mimi hata nikiharibu kesho nitapangwa.
Walikuwa ni panga pangua kwa Robertinho, hata Abdelhak Benchikha alipofika naye walikuwa ni panga pangua. Lakini kwa Ramadhani Mgunda ametoa nafasi ya vijana na wale ambao walikuwa nadhani wanaweza kuipa timu matokeo tegemezi, ndo wapo nje na timu inaendelea kupata matokeo. Unadhani ni nini Mgunda anataka kukiweka kwa wanasimba kwa hivi sasa?
Yani ambacho naona kwa Mgunda anatengeneza timu kwamba iwe ni Simba kuliko timu kuwa ni Inonga au ni Chama. Hiyo ni mbaya sana na ambayo Simba sisi ilituathiri. Simba kama Simba atakiwa ibaki kuwa Simba. Wachezaji wao wanakuja na kuondoka. Ukikaa leo ukiamka una Chama, ukikaa ukiamka una Bakari Sali, ukikaa ukiamka na Saido, sio timu hiyo. Kinamna yalivyo mbinu ya mchezo, lazima watu ni rahisi kukukalili, ni rahisi kusoma mbinu zako. Kwa hata muda mwingine hata mtoto mdogo tu unakutana na Ihefu, anavimba, anaongea lugha mbovu kwa sababu anajua wewe utapanga timu ile ile, ataifanyia kazi, atablock njia zako, hauna unachocheza, mwisho wa siku unalukaluka. Mpaka mtu anashangaa Simba ni hii kweli inaweza kucheza mpira huu? Lakini timu kama timu inatakiwa ibaki kuwa timu. Ya watu wanawaza leo Chama atakuwepo, no Chama, no Kibu, no Kapombe, no Inonga, no Saido, hamna shida yoyote. Timu imecheza na matokeo yameonekana, na mpira tulikuwa tunataka utembee, mpira unatembea, lakini una mastaa, una Bakari Sali, una Ngoma, si una nani, una Kanuti, una kina Chama, una Inonga, wanakuchezea mpira wa ajabu ambao kuna mbaki unashangaa. Mgunda anachofanya ni kwamba Simba ibaki kuwa Simba kuliko kuwa na timu ambayo ina timu Chama au timu Inonga. Hiyo sio sawa na ambacho kilikuwa kinatuadhibu sisi Simba.
Alikaimu kwa Zoran Mark kipindi ameondoka, lakini amekaimu hapa kwa Abdelhak Benchikha muda ambao amekwenda kwenye matatizo ya kifamilia yake. Ni muda sasa wa Juma Mgunda kukabidhiwa timu kwa msimu mzima ili wanasimba waendelee kupata hiki ambacho wanakipata kwa hivi sasa.
Yani jambo lililokuwa zuri. Mpira wa Tanzania ubao unatokea upande wa Simba. Simba ndo ubao wa mpira wa Tanzania. Kwa picha hii ya Mgunda na Simba, nadhani liwe somo kubwa kwa nchi yetu. Nchi kama nchi, yani zungumza nchi jumla, tumepoteza dira baada ya kuto kuthamini vya kwetu. Maisha ya mpira wa nyuma, miaka ya nyuma, miaka ya 90, tulikuwa tunafanya vizuri baada ya kuwa tunathamini wazawa, tunathamini makocha wa Kitanzania kwa sababu ndio wanajua falsafa ya mpira wa Tanzania. Anapokuja mgeni anashindwa kuelewa falsafa ya mpira wetu. Mpira wetu tunaujua wenyewe, tukithamini vya kwetu tunaweza kufanya vizuri. Ndio ambacho kilitokea hata miaka ya nyuma, wamekuja wazungu wamegundua almasi Shinyanga, lakini kuna watu walikuwa nayo. Kwa hiyo inawezekana tukawa na thamani lakini hatujui thamani yetu tuliopo. Kwa hiyo sisi kama taifa kutumia ubao wa Simba na Simba wenyewe tutumie nafasi hiyo, tuwaamini wazao. Hao wazao waliopo muda mwingine hata kama anafundisha, wawape nafasi hata kwenda kuwapa kozi nje ya nchi, mpeleke Ujerumani, mpeleke huko wapi, mpeleke, chukua vijana watano kwa mfano kina Maxime, kina nani, kina Matola, hata vijana watano mnawapeleka kule. Wakija watasaidia timu za vijana, timu zingine, ndio maendeleo ya mpira wa Tanzania. Lakini tukikaa tukikariri kuleta wageni kila siku, kwanza wanachukua uchumi wetu wa hela, wanachukua hela zetu nyingi, wanaondoka nazo. Mwisho wa siku kimpira tunarudi nyuma. Benchikha alikuwepo hapa, analipwa mshahara mkubwa, lakini kila siku amekariri. Ile mechi ya juzi hivi tunafungwa na Yanga, nilikuwa nabishana na watu wakasema wewe si kuna tatizo, nikasema ni kweli inawezekana muda mwingine kwa kuna tatizo la uongozi, lakini ukiangalia kama mtu wa mpira una mechi karibu 6 umecheza Benchikha, kila siku kiungo niyo Bakari Sali, Kanuti, Ngoma, Kanuti, Bakari Sali, Ngoma. Ukiamka mpira ni huo huo. Kwa mpira wa kisasa hakuna ambapo utapata matokeo, watu wameshakukalili.
Tumia plan B. Simba hata ikifungwa, lakini unajua kama leo kocha kaja na njia nyingine, unaifanyia kazi. Lakini ukilala ukiamka mpira ni huo huo, huwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukasoma lakini usiwe na uelewa. Unaweza kuwa mtu mwingine uzoefu kumsaidia kuliko hata wewe uliyesoma. Unawezekana ukasoma sana lakini mpira usiujue. Na unawezekana ukacheza ukawa na mbinu za kujua mpira. Mpira ni kubadilika. Ukiona mbinu hii imekataa unatumia mbinu nyingine. Lakini unakuwa professional, unakuwa kocha mkubwa, huwezi kubadilika, unakuwa jeuri, unakuwa hivyo, hakuna mafanikio yanayotokea. Kwa hiyo muda mwingine wachezaji wamesajiliwa, wapewe nafasi ya kucheza. Na muda mwingine mechi inabadilika. Unakalili leo kwa sababu kuna Chama yupo tamkaba, unakuta Chama yupo. Kuna Kapombe tamkaba, Kapombe hayupo. Unajua kuna Saido, Saido hayupo, kuna Barua. Imekuja picha nyingine ambayo watu wenyewe Azam kwanza hawakutegemea. Kwa hata yule kocha mwenyewe kufuatilia mechi, kuisoma Simba ilivyo, alishindwa. Simba imekuja na plan nyingine kabisa, imekuja na approach nyingine ya mechi. Mwisho wa siku wameathirika na wao Azam walikalili wakujua kwa sababu ya ubora wao watakuja kumfunga Simba, lakini Simba kaja kivingine. Wale vijana wameambiwa na Mgunda, nendeni mkacheze mechi, ni mechi kama mechi zingine, nendeni mkapambane. Kwa hiyo uwezekano wa kucheza upo, nendeni mkacheze uwanjani kwa sababu 11 kwa 11. Na kilichotokea baada ya mechi hawaamini, wanalia. Ndio hivyo, mpira unatakiwa kuheshimu na kuheshimu cha kwako ndio ulichokichukua. Tumia silaha ulizonazo, badilisha. Hii natumia imefeli, unaweka nyingine. Huwezi kukalili kila siku ukiamka mechi ni hiyo hiyo. Kwa nadhani Mgunda kinamsaidia hicho.
Imani ni nyenzo ambayo ina uwezo wa kumfanya mtu akabadilika kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Mmekuwa na changamoto hiyo, si kwa mashabiki, si kwa uongozi. Unadhani ni wapi ambapo tiba inatakiwa iende kwa uharaka ili kiaminiwe kile cha ndani ambacho kinaweza kikawapa kile ambacho mnakihitaji na mnawatafuta wa nje waje wawape hapa ndani?
Yaani swala la imani niseme muda mwingine tu ni mitandao na vyombo vya habari vimekuwa na pressure kubwa sana kuweka kwenye timu. Lakini naamini kwamba hata hao wao wa nje wenyewe wanakuja hapa kutafuta majina. Walio wengi, walio wachache wengine tunawatumia kwa sababu tayari washatumika miaka ya nyuma, ni kama wanaenda mwishoni. Wengine wanakuja hapa kutafuta majina, wakishapata majina tayari wanajua ni njia ya kutoka, wanaondoka. Kwa hiyo kilichopo ni kuamini kwamba nini unakifanya na nini unakusudia kwenda. Lakini kwa sababu ya pressure ya mitandao, pressure ya vyombo vya habari, ndio maana tunashindwa kustiki kwenye njia yetu ambayo iliyo halisi. Njia iliyo halisi, kwa sababu hata sasa hivi Simba inaanguka, ni kupoteza wazao walio wengi, kwa sababu Simba inapambana kwa baada ya vizazi vya wazao wengi kupungua. Kwa mfano akina Mohamed Hussein wanaanza kuluzi, akina Dilunga baada ya kuondoka, akina Kapombe, ndio ukweli ulivyo. Kwa falsafa iliyopo utaleta wageni, lakini mtu wa ndani ndo anakamata uti wa mgongo wa timu, kwa sababu mgeni hana maisha ya kutegemea sana, lakini Mtanzania mwenzio, mtoto wa hapa ataijua Simba na itaingia kwenye DNM ya mwili wake. Ndio kilichopo. Kwa hiyo ni kuamini vizazi vya hapa, kwa sababu ndio wanaocheza falsafa ya Simba na wanaweza kuijua falsafa ya Simba. Ndio ukweli ulivyo.
Wale ambao wapo bench kwa hivi sasa, Chama, Kibu, Saido, Inonga, kwako ni sawa wakipisha kwenye dirisha kubwa la usajili?
Mimi nasemaga siku zote ni sio mtu wa kuyumba hivyo. Mimi kwa mazingira ya mechi zilivyoonekana, kwa mazingira ambavyo michezo ya nyuma ilivyoenda na mazingira ambayo situation ya timu ilivyokuwa toka kipindi cha hapa kati, mimi nasema kuna haja ya mabadiliko makubwa. Na siku zote hakuna jambo baya kuanza na moja kuliko kuishi maisha ya kukalili kila siku fulani fulani, kwa sababu unaugundua muda unafika muda mwingine wa kwenda pre-season, mchezaji ambaye anajua kabisa umuhimu wa timu ndio kwanza anaanza kuleta shida. Sawa, mtu ana management, mtu ana uongozi wake, lakini kwa makusudi hataki kwenda pre-season, si kwa sababu ya mikataba na nini vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi niseme wamekuwa hawana heshima na timu. Kama wanakosa heshima na timu, tuanze na moja tu. Tuwape mzee na moja, taasisi ipo, wamekuja wachezaji wengi, naweza tukaanza upya. Japo bado wanahitaji kuitumikia Simba. Kama wanahitaji kuitumikia Simba, wabadilike, lakini kuliko kuisumbua taasisi na kuleta pressure kwenye timu, unachanganya mambo yanakuwa mengi. Mimi nasema kama kuwafanya uamuzi mgumu, tuanze na moja tu. Kuna mtu mmoja kama yule aliyeko benchi Inonga, mimi kwa kweli sihitaji hata jezi avae ile jezi. Hata kuvaa ile jezi mimi najisikia vibaya. Anatakiwa akae nje kabisa aondoke, kwa sababu ni mtu ambaye amenikwaza mno, ametuumiza mno. Hayuko serious na timu. Hayuko serious na simu.
Kituo kinachofuata sasa ni Kagera, na mechi ambayo imepita wametoka kucheza na mtani wako Young Africans. Kagera kuna namna ambavyo wameimarika na wapo kushindana. Si nyumbani kwao wala si wanapokuwa katika ardhi ya ugenini, wanakuwa ni wagumu kidogo kumpa nafasi mpinzani wao kuziona nyavu zao. Unautazama vipi mchezo wa Simba akiwa katika ardhi ya ugenini, ardhi ambayo msimu uliopita aliziacha alama pale na ndio ardhi ambayo ilimpa majeraha Moses Phiri?
Mechi naiona itakuwa ngumu, lakini mechi ni ngumu, lakini mimi nahisi ni mechi ya kawaida, kwa sababu kama Simba Baada ya kuwa tumepoteza mechi na mtani ile ya marudiano, ni kama sisi tulimaliza msimu. Kwa hiyo tunachoenda ni kama kumalizia game. Kwa hiyo nadhani tunacheza game sasa hivi, hakuna game yenye pressure. Japo watu wanajitahidi kuongea kwenye vyombo vya habari kushinikiza pressure, lakini nadhani Simba sasa hivi hatuchezi mechi ya pressure, tunacheza mechi kurelax. Na maana Mgunda anapokaa na vijana wake anaambia chezeni mechi kama mechi zingine, hakuna ambacho tunacho pressure. Maana kwamba tunapigania nafasi ya pili kwa kupambana, ikiwezekana ni sawa, lakini ikitokea tumepoteza tumeenda nafasi ya tatu, hakuna ambaye analeta pressure kwa sasa hivi. Kwa hiyo mechi sasa hivi itakuwa mechi ya kawaida, mechi yenye ushindani na matumaini kwamba ya kushinda mechi hiyo, kwa sababu mechi sisi tunacheza sasa hivi hatuna pressure yoyote.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanatarajia kuzianza safari kuelekea Kagera na wale wana Kagera wanaotarajia kushuhudia mbungi ambayo itachezwa pale siku ya Jumapili?
Niseme waliokuwa wanaizungumzia Simba kusema kwamba imechoka wakae vizuri. Simba imerudi. Mpira tulikuwa tunataka Simba ucheze ndio muda mrefu ulikuwa huonekani. Kwa hiyo Simba amerudi kwenye nafasi yake, amerudi kwenye mpira wake. Kwa hiyo ambao walikuwa wanazungumza vingine wakae wajipange. Na watahadharisha Kagera wasichukulie kama Simba waliocheza nayo miaka ya nyuma, maana siku za karibuni hapa watoto walishakuwa na ngengenge nyingi, wanaongea maneno mengi kudharau mnyama. Kwa hiyo mnyama akarudi kwenye nafasi yake, wajiangalie. Atakayekuwa mbele yake kitakachomkuta asije akalaumu watu kama iliyomtokea kwa Azam. Kwa hiyo wakae kwa tahadhari, ambao wanaweza kasafiri, wasafiri wanajiamini. Timu imerudi, timu ina uchangamfu, wachezaji wanacheza kwa confidence. Kwa hiyo kama watu wanasafiri waende wakaangalie mechi. Mechi itakuwa nzuri.
Nikushukuru sana LAURANCE.
Asante sana Jafet.